Mguu wake Anjela, mguu wako usiwe chanzo cha kunyanyasa wengine.
Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Msanii wetu ana malalamiko. Alifanya nyimbo na Anjela na hakuna asomjua Anjela, kila mtu anamjua Anjela. Alikuwa Konde Gang, hatujui katoka Konde Gang kwa sababu gani. Akaja kwenye kampuni yetu kwa mkurugenzi, wakakaa mezani, wakaafikiana kufanya kazi, wakafanya kazi na msanii wetu. Lakini mwisho wa siku kilichotokea, Anjela akaenda nje ya makubaliano yetu. Nyimbo imeshushwa YouTube zaidi ya mara 4. IT anaipandisha, Anjela na timu yake anaishusha. IT anaipandisha, Anjela na timu yake anaishusha. Mwisho wa siku tukaenda mpaka Basata. Tukaenda kulalamika, lakini walichotujibu tumeona kabisa kwamba wale wako upande wa Anjela. Sasa tumekuja hapa watu wajue kwamba kitendo cha kufanya Anjela si kizuri. Yeye anakaa kwenye media, anatia huruma, anakaa huko anatia huruma, lakini mwisho wa siku wasanii ambao wanakuja yeye pia hawatendei haki. Kwa hiyo tumekuja hapa watu wajue kitendo alichokifanya, amekosea sana. Msanii wetu ana malalamiko, anaumia, kafanya kazi kubwa, kaandika nyimbo, nyimbo watu wameipokea, lakini mtu alioshirikishwa anashusha nyimbo kila wakati.
Unajua katika maisha chochote tunachokifanya tunategemea kwamba kuna watu nyuma wanatutegemea. Kwa hiyo mziki sio sehemu tu ya kupata sifa au maarufu. Mziki naye ni ofisi ya mtu anayejitafutia riziki ili watu wengine wapate kuishi waliokuwa nyuma. Kwa maana ya kwamba tumetoka kijijini au vijijini, wazazi wametutuma tuje kufight ili tuwapelekee riziki, lakini tunakuja huku tena unakuta tunawafuata watu wa juu ili watusaidie, wao tena wanatudidimiza kama ni hivyo. Nilikutana na dada Anjela, management ilinikutanisha nao, nilikutanisha naye, tumefanya ngoma. Kiufupi
Sauti, sauti, sauti.
tumefanya ngoma na kwenye ufanyaji wa ngoma nilitumia ubunifu mkubwa sana ili kuhakikisha kitu kiweze kwenda ili niweze kupata riziki kupitia hicho kitu ninachopambania. Nilifanya ubunifu mkubwa mule, nilikaa kama mwandishi wa habari. Nilikuwa na mhoji Anjela alivyokuwa ametoka, yani katoka vipi Konde Gang pale nini. Hasa katika kuarrange muziki sio kitu cha kawaida au sio kitu rahisi. Kilinifanya nitumie akili kubwa sana. Ukiangalia ule wimbo wote nimeuandika mimi. Sehemu ambayo mimi ya kuuliza swali, sehemu ya yeye kujibu, lakini nilikuwa yani nimetumia akili kubwa ili watu wasihisi kitu tofauti au wasipate, yani tuseme wimbo uwafikie watu katika mazingira mazuri au mandhari mazuri, wapate kuuelewa wimbo katika hali nzuri. Sasa nilitumia akili kubwa na ubunifu mkubwa, lakini yote kwa yote nilifanya ili kupambana kama kijana, lakini pia kama ofisi yangu, kesho niweze kutimiza ndoto zangu. Lakini kwenye kufanya hivyo na alilipwa safi kabisa kila kitu. Mwisho wa siku nyimbo imeshushwa YouTube. Sasa sijajua ni nini, kwa sababu nyimbo ukiangalia haina makosa yoyote. Haina makosa yoyote, hakuna sehemu ambayo labda tulipokosea. Nyimbo nzuri tu, imekaa katika maadili mazuri kabisa, lakini imefutwa YouTube, imetolewa kabisa. Na ilikuwa inaingia katika trending, kitu kama iliishia 26 hivi trending, lakini ikatolewa. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini sijajua ni wasanii wa Singeli au tu sisi wasanii wa chini. Sasa kwa hali hii huwezi kutimiza ndoto zako ikiwa unakutana na vikwazo, lakini pia vikwazo vinatoka kwa wale wasanii wakubwa wanaodidimiza wasanii wadogo. Wapi tutatimiza ndoto zetu kupitia hiki kitu? Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu.
Nadhani mmemsikia maswali.
Tuna maswali kadhaa
Tunaruhusu maswali. Karibuni kuuliza maswali.
kabla niondoke. Okay, sawa. Ulizungumza kabla ya kurekodi na Anjela, ulizungumza na Anjela direct ama ulizungumza na management yake ambayo yuko nayo sasa, ama mlirekodi kabla wakati huo yuko Konde Gang
Alivyotoka
alivyotoka?
ndo tukarekodi. Na tulizungumza na yeye. Hamna management wala nini.
Okay, sawa. Hiyo nyimbo ilikuwa inapandishwa kwenye channel gani? YouTube channel ya kwako au ya kwako?
Ya kwangu mimi.
Sasa wewe unaona gani kwamba ni wao wakina Anjela ndio wameishusha ile nyimbo kwenye channel yako?
Sawa mwandishi, hilo ngoja ajibu IT kwa sababu mtu wa Anjela alikuwa anachati na IT wakati wanaishusha ile nyimbo.
Hapana. Hakukuwa na makubaliano kama hayo. Unajua mpaka mtu mnafika studio kurekodi ngoma, ina maana kwamba mmeshakubaliana. Yaani mpaka mtu anakuwa anaridhika kuingiza sauti kila kitu. Ina maana mmesha bargain kila kitu kimekaa sawa.
Kwa sababu mtu hawezi tu kwenda studio bila kuwa sawa. Lazima muelewane kwanza. Mukae poa bwana, tunaenda tunatengeneza kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni hivyo kwamba kila kitu kilikaa vizuri kabisa. Na mpaka tukafikia stage tukarekodi.
Ulimlipa bei gani?
Kwenye bei nisingehitaji, nafikiri sio jambo zuri. Kikubwa ni makubaliano.
Right.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.